Sisemi nazifunga, ila nasema wale wamiliki na nyinyi mkaangalie. Kuna malalamiko makubwa, wazee wamekuja wanasema mimi jana baada ya kufungulia tu mziki wa Zuchu, muda huo pressure ikafika 460. Yaani umelala huko ndani unasikia tu kwenye masikio hani. Unazo hapo? Hebu nionyeshe kwanza. Na listi ya baa zangu, hebu nizisome tu kidogo. Sisemi nazifunga, ila nasema wale wamiliki na nyinyi mkaangalie. Kuna malalamiko makubwa, wazee wamekuja wanasema mimi jana baada ya kufungulia tu mziki wa Zuchu, muda huo pressure ikafika 460. Yaani umelala huko ndani unasikia tu kwenye masikio hani. Sasa mpaka haujaziona? Sasa mpaka unashindwa kuelewa, ina maana hawa jamaa wanatumia uhuru kiasi hiki au namna gani? Hizi baa, kuna baa mojawapo inaitwa Budget Resort. Kuna mtu amekuja hapa Budget Resort? Nyosha tu mkono, mbona? Budget Resort unalalamikiwa, wateja wako mle ndani, wako pale pembeni, wanasema mziki unaodundwa hapa, huu jamaa anataka tuhame kabisa. Budget Resort. Kuna baa nyingine inaitwa Bahari Pub. Bahari Pub unaifahamu? Bahari Pub yuko wapi Bahari Pub? Huko nasema kwa Mbezi kule kule. Kuna nyingine inaitwa The Joint. Zote hizo wanamwagilia mioyo hii mpaka. Kuna nyingine inaitwa White Meat. Kuna baa nyingine inaitwa Zito. Nyingine Kizo. Nyingine sasa walivyogundua watu wanalalamika, yule jamaa akaenda kusema baa yake inaitwa Don't Worry Be Happy. Unajua? Baa ameiandika Don't Worry Be Happy. Kwamba wala usijali ukifika hapa muziki sio tatizo. Na kuna kanisa lingine linaitwa kanisa la Akuzamu International. Akuzamu International. Huu ni mfano tu, lakini sijaenda huko Kiwalani, sijaenda huko Goba, sijaenda huko Kinzudi huko, sijaenda Chamanzi huko, sijaenda si wapi. Kila pahala nichanganyikeni. Sasa nimeona pia niwaite katika haya yote ili tujadiliane kwa ufupi sana na tupeane mwelekeo, na hasa kuelekea kwenye sikukuu hizi. Na mwisho tunakwenda kwenye sikukuu za 25 na tarehe 1. Ndio muda mzuri sana wa ninyi kufanya biashara. Uongo kweli? Kwa sisi tunawatakieni kila laheri, mkafanye biashara vizuri, mkawe mabalozi wazuri wa Rais Dr. Samia, mkalipe kodi zetu kama Tanzania, lakini mkasimamie ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Kwa hatusemi tunakuja kufunga, maana waandishi wa habari wako hapo, nasikia kitambaa cheupe chapigwa pini. Waandishi wa habari sipigi pini mimi. Lakini tukasema ni muhimu tukaja tukajadiliana hapa kwa pamoja ili tupate njia bora ya namna ya kuyaendea masuala haya. Jambo la mwisho, ninyi watu wa mabaa ni muhimili wa dola mwingine, mnafahamu hilo? Kama madhehebu ya dini, kama kwenye mpira kuna watu wengi, eneo jingine lenye watu wengi ni wanywa pombe, eneo jingine watu wengi ni watu wa mipira, watu wa makanisani, watu wa misikitini. Hayo ndio maeneo yanayobeba watu wengi. Watu watagombana kwenye mpira, lakini baadaye utawakuta Yanga na Simba wanakunywa Castle Lite. Watagombana kwenye mipira, lakini mwisho wa siku watakuwa hivi. Sasa kwa kuwa ninyi ni wadau wa serikali, naombeni mtusapoti katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mkawe mabalozi wazuri kulinda amani ya maeneo yenu. Baa zenu zisigeuke kuwa vichaka na ofisi za majambazi. Naomba nikueleze, Dar es Salaam hii ikiharibiwa, Yakalia mabomu na bunduki kila mahali, tutakuwa tumeharibu vizazi na vizazi vya mikoa yote ya Tanzania. Ikitoka amri kwamba uruhusiwi kuingia Dar es Salaam kwa sababu amani yake ni ndogo, maana yake watu wote wanaofungia mizigo Dar es Salaam, wanaokuja kwa ajili ya masuala ya Dar es Salaam, wanaoshukia Dar es Salaam hawatakuja, tutakuwa tumeiangamiza nchi. Kwa naombeni sana, mkitoka leo mkawe mabalozi sahihi wa usalama wa maeneo yenu kwa maslahi mapana ya mkoa wetu. Lakini jambo la pili, kama Mheshimiwa Rais kwa mwendo huu anaokwenda nao, wewe unapata 200 200, na ukilinganisha mazingira kibiashara unayaona kabisa angalau yameboreshwa na unaopoteza 200 200. Hivi kuna haja gani ya kumsema hovyo rais kwenye baa yako ambayo kuna walevi wanaoweza kulopoka kitu chochote? Kwa nini msiwe mabalozi wa kumsemea mema rais wa nchi ili mwanao asome na wewe uendelee kufanya biashara zako? Lakini mwisho wa siku tunakuja kuwa na baa tulizozisajili kwa mikono yetu, halafu zinabadilika zinakuwa vigenge maarufu vya kumsema hovyo rais wa nchi yetu. Mkienda na approach hiyo mtakuwa mnakosea sana. Unaweza kuwa una chama chako fine, lakini msingi wa maisha yako haujajiegemeza kwenye chama, umejiegemeza kwenye uchumi. Msingi wa maisha yako uko benki unakohitaji upeleke marejesho. Marejesho akipeleki chama cha siasa, unapeleka wewe, na utaweza kupeleka kwa mazingira bora ya kibiashara. Sasa naomba sana msiwa entertain watu ambao nilimwambia ZPC, nadhani ametuma mwakilishi hapa. Nilisema kabla hawajafungulia ile gari la kuwasha lile, si mnalijua lile gari, wawe kwanza wanajiuliza hivi hao watu wanataka nini? Kwa sababu unaweza ukakuta kuna jamii ambayo wale watu muda wote wanapenda kujikuna. Kwa hiyo ukiwamwagia maji yale wanakaa chini wanaanza kufurahi zaidi, yani ndio wanajikuna vizuri, kwa sababu walikuwa wanatamani kujikuna. Sasa na ninyi msikae na watu wanaotamani kujikuna muda wote. Walimu wamevaa tai wanaendesha gari kwa kutegemea uwekezaji wa grocery. Sasa grocery sio kitu kibaya, bar sio kitu kibaya, night club sio kitu kibaya. Kitakuwa ni kibaya ukikimishandle. Wewe mwenyewe uliye mhudumu uliyemweka kama atakuwa anakunywa tu, sidhani kama utafurahi. Si ndio jamani? Hata kwenye hoteli, mimi hoteli yangu kwa muda mwingi sana, nimemwona dada yangu pale, hoteli yangu kwa muda mwingi sana iko pale Manzese. Watu huwa wananishangaa, unalala Manzese? Nasema ndio, kwa sababu mimi tatizo langu ni kwamba sina uhuru. Sasa nikipata uhuru natamani kwenda kwenye makelele. Kwa hiyo pale Neferland, hoteli inaitwa Neferland, ukitoka kwa nje pale barabarani tayari unakutana na makelele. Kwa hiyo kuna muda nafarijika, lakini uwekezaji ambao umefanyika ni mkubwa kwenye hoteli hiyo inaitwa Neferland. Ametenganisha kati ya wanywa bia wa kawaida, ametenganisha na wanywa bia wengine ambao wanaweza kafika hata baadaye wakanywa bia zao. Sasa na ninyi wenzetu wa NEMC wako hapa, anakuja kwenye baa yako. Kwa mfano nina listi ya baa. Hebu zile nani ziko wapi? Zile baa zangu.